Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION wanamwitaga Vanny Boy Rayvanny. Rayvanny watu walikuwa wanategemea kidogo kusikia neno kulingana na zile kauli za Harmonize. Atazungumza nini? Ataongea nini? Vipi zile kauli zimemtouch in anyhow? Of course kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kauli ya kwanza kabisa ya Harmonize ambayo ilitolewa, naweza ningesema pia imejibiwa na kauli ya kwanza kabisa Rayvanny mara baada ya hivi vyote kuweza kujitokeza. Kwa kile ambacho nimepata hapa kutoka kwa Rayvanny, Rayvanny kwa upande wake yeye hakuhitaji kabisa kujichanganya na kile ambacho Harmonize alikizungumza. Hakutaka kabisa kujiingiza kwenye kauli ambazo Harmonize amezizungumza kupitia hii video ambayo unaitazama, kupitia pia yale ambayo umeyasikia kwenye mitandao ya kijamii na kupitia vile ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Rayvanny akasema no, don't take me there, I don't want to hear that. Yani hahitaji kabisa kusikia maneno Harmonize. Alichokifanya, ameposti show ambayo Maluma na Rayvanny walikuwa na perform MTV EMA Awards Celebration, ambao kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo alikuwa na perform, nadhani pia watakuwa ni sehemu ya wadau ambao walishuhudia karibia kila jambo namna ambavyo ilikuwa linaendelea. So kwa upande pia wa Rayvanny, Harmonize aliweza kugusia kidogo kuhusiana na namna ambavyo maybe huenda DiamondPlatnumz hakupenda kabisa Rayvanny kuweza kuchukuliwa na Maluma na wakapiga kolabo, na tunafahamu kwamba Maluma ni moto wa kuotea mbali, ni mwanamuziki ambaye ameshafika mbali. Kwa hiyo kwa upande wa kile ambacho kimeweza kujitokeza na kile ambacho kimeweza kupostiwa na Rayvanny, najua kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kwa upande wake yeye alichoamua kukifanya ni kuamua kuachana na yote na kuposti tu show ambayo alikuwa ameifanya na Maluma. Mimi nikasema kazi yangu of course ni kumweka mwana HAS_BILLION karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na miongoni mwa update ambazo pia nimepata ya time ya kuweza kuzipokea ni hili ambalo Rayvanny amelifanya kama sehemu ya jibu kwa Harmonize. Lakini pia kwa wale ambao hawakusikia, hawakupata ya time ya kuweza kusikia vizuri kile ambacho Harmonize alikizungumza, wacha nikuache usikilize namna ambavyo Harmonize kwa upande wake aliweza kuongea, and this was how it was.
Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Si umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya, wala sipo hapa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono even though that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Si umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what?
Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, mimi nachukua 40%. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Nilipofika pale, sio ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwa na rekodi. Sio, umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa unaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa mziki unabadilika. Mziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono even though that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Sio, umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, mimi nachukua 40%.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.